Na labda kwa kuweka sawasawa kumbukumbu, ni heshima yangu kumtambulisha kwenu huyu ndugu yangu Wallace Mkande. Nisikilize, kumbukumbu zikae sawa. Mpaka mwaka 1982 tulikuwa hatuna Victory Singers, tulikuwa tuna kwaya ya Kinondoni TAG, sawa eh? Na hiyo kwaya tulikuwa na CAs, kikundi cha vijana ndio ilikuwa active, na kwaya ilikuwa kama ni idara ya CAs. Kwa hiyo ulipokuwa ukiona CAs humo humo kulikuwa na kwaya. Amen.
Amen.
Ulikuwa huwezi kutenganisha CAs na kwaya. Ilipofika 1982, Wallace Mkande alikuwa ndiye kiongozi wa vijana CAs. Yeye akaja na wazo akasema, hebu tufanye tofauti, tutenganishe vijana na kwaya. Amen. Kwa hiyo yeye ndiye alikuja na hilo wazo. Amen. Kwa hiyo akataka ridhaa kwa mchungaji na akakubaliwa. Basi tukakaa pamoja, ndio kwa mara ya kwanza sasa tukaandika kwamba tunataka tuwe na kwaya, na ikaitwa Victory Singers. Kwa hiyo huyu ndio reformer katika segment hiyo, huyu ndio reformer, ndio mwana mageuzi, ndiye ambaye ametufikisha kuwa na Victory Singers.
Wow. Na jina alilitoa yeye mwenyewe.
Naam?
Jina.
Jina lilipigiwa kura kwenye ile kamati iliyokuwepo, na document nafikiri tuliwaletea ambayo ina orodha ya wale watu waliokaa pamoja na mwalimu mkuu Mwarubalile.
Okay.
Amen. Basi ni heshima yangu nimkaribishe awasalimie, halafu ataondoka.
Karibu sana mtumishi kwa dakika 2. Tusiondoke, kuna keki baadaye pamoja na mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama alivyosema, naitwa Wallace Mkande. Namshukuru Mungu kwamba nilitumika kwenye kanisa hili miaka hiyo. Nilifika hapa mwaka 80. Hapo katikati kukawa na zile vurugu vurugu kidogo mpaka kukawa na mgawanyiko wa makanisa, lakini ndio kipindi hicho ambacho tulifanya kazi hii ambayo tunaiadhimisha leo. Namshukuru Mungu kwa wenzangu wote ambao tumeshirikiana pamoja na kufanikisha kazi hii ambayo leo inasifika duniani kote, kama alivyosema Mama Askofu Swai, mpaka Marekani inafika. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maadhimisho haya, na pia nawashukuru viongozi wa Evershine kutukumbuka kwamba tuwepo kwenye maadhimisho haya. Bwana Yesu awabariki.
Amen, amen, amen.
Mimi sina maneno mengi, si msemaji sana, kazi yangu ziko za chini chini.
Asante. Ongeza makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu.
Lakini pia namshukuru Mungu kwamba ninao watoto wangu niliowafundisha Sunday School ambao na wenyewe wako Evershine sasa hivi, na wenyewe ni wamama, ni wababa. Na mwanangu mwingine ni mchungaji Witness Swai, nimemfundisha Sunday School. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa matunda yote hayo. Bwana Yesu awabariki. Amen.
Amen. Amen. Mungu abariki sana. Kwa dakika.
Na tena anachukua fursa nyingine ya heshima kumtambulisha kwenu Mchungaji Stanley Ulomi, naye amekuwa ni miongoni mwa wahudumu wakongwe katika kwaya yetu ya Victory Singers, na baada ya miaka ya 1995 alipoondoka, hatimaye Mungu akamjalia huduma. Yeye sasa ni mchungaji katika kanisa la PAG Yombo Vituka Christian Center. Amen.
Amen. Tusalimie mchungaji.
Amen. Na zaidi sana, zaidi sana, take attention. Mimi ni mchungaji chini yake. Mimi ni assistant pastor kwa Pastor Olomi. Kwa hivyo ni furaha na analo la kusema kwa ajili ya Victory Singers. Kwa ufupi sana, please.
Bwana Yesu asifiwe. Wana Victory, Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Ninahisi kwamba Victory Singers mnayo furaha kwamba Victory imezaa wachungaji na sisi ni wachungaji ambao tumezaliwa ndani ya Victory Singers. Tulilelewa vizuri sana na walimu wetu waliokuwa wanatufundisha pamoja na viongozi wa Victory Singers, na ndani ya malezi hayo ndiko tulizaliwa sisi ambao sasa tunachunga makanisa. Na nafikiri kwamba lengo kuu la hafla ya siku ya leo ni kusherehekea miaka 50, lakini nahisi kwamba lengo kuu sana pia ni kukusanya fedha ili kupata gari ya kwaya. Nafikiri siko mbali sana na ukweli. Ukweli ni kwamba kwaya inahitaji gari ili iweze kufanya kazi vizuri. Ilo wazo la kuwa na gari tulikuwa nalo hata wakati tuko Victory Singers miaka hiyo. Tulikuwa tunasema tungekuwa na gari, tungekuwa na gari, tungekuwa na gari, tungekuwa na gari. Sasa nashukuru kwamba kwa kizazi hiki ambacho kimetupokea kimekuwa na msisitizo wa kuwa na gari.
Amen.
Mimi ni mchungaji, nachunga kanisa la Yombo Vituka Christian Center, kanisa la PAG, Pentecostal Assemblies of God. Nitakaa na mchungaji wangu msaidizi Pastor Nyambele, tutaangalia kwamba tutawezesha kiwango gani ili tuweze kufikia malengo.
Amina. Mungu akubariki sana mchungaji.
Nataka niwahakikishie kwamba kanisa la Yombo Vituka Pentecostal Assemblies of God litakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba mmepata gari.
Amen.
Niimbe, naona waimbaji wenzangu wanapanda, tutaimba pamoja. Tutaimba pamoja. Kama imekwama basi niondoke.
Tujipange, tujipange tuimbe na
Asante, nitakwenda kuimba hiyo nyimbo.
sogea hapa.
Bwana Muumba wa mbingu, asifiwe Bwana Muumba dunia, asifiwe Bwana mfalme wetu, asifiwe Bwana mtukufu, asifiwe Bwana Muumba wa mbingu, asifiwe Bwana Muumba dunia, asifiwe Bwana mfalme wetu, asifiwe Bwana mtukufu,
Wow, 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 wow. Wow.
asifiwe Bwana, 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 asifiwe Bwana. Mfalme wake ni wa milele, mfalme wa wafalme wote, nani Bwana wa mabwana wote, utukufu wake ni wa milele, mfalme wake ni wa milele, mfalme wa wafalme wote, tena ni Bwana wa mabwana wote, utukufu wake ni wa milele. Asifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana.
asifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana. Oh, usifiwe Bwana.
asifiwe. Mikono juu, mikono juu.
Usifiwe Bwana. Yeah, usifiwe Bwana.
Asifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana.
Yes, no.
Usifiwe Bwana.
Asifiwe Bwana. Mabonde na bahari, viumbe vyote pia na wanyama, tena vinaimba kwa shangwe na kusifu.
Asifiwe Bwana wetu wa mbinguni, milima na mabonde na bahari, viumbe vyote pia na wanyama, tena vinaimba kwa shangwe na kusifu. Asifiwe Bwana wetu wa mbinguni. Asifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana.
asifiwe Bwana,
Usifiwe Bwana.
asifiwe
Usifiwe Bwana.
Bwana. Hey! Asifiwe Bwana Muumba wa mbingu.
Usifiwe Bwana. Hey!
Asifiwe Bwana, asifiwe Bwana, asifiwe Bwana.
Usifiwe Bwana. Usifiwe Bwana.
Cheza, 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 cheza.
Na mtazamaji wa NYTV, ni kutoka katika kanisa la KRC Kinondoni Revival Church, ni katika kilele cha maadhimisho ya miaka 50 ya kwaya ya Victory. Nyuma yangu ni kwaya ya Victory wakiwa na msifu na kumtukuza Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana ameyatenda kwa miaka hii 50. Kwaya hii ambayo ilianzishwa toka mwaka 1972 na leo ikiwa inatimiza miaka 50 toka kuanzishwa kwake. Kumekuwa na kwaya mbalimbali kongwe ambazo wamekuja kuwatia moyo waimbaji hawa. Tunajua kwaya hii imehudumu mikoa mbalimbali, lakini pia katika mataifa mbalimbali, na kupitia kwaya hii pia, kwaya hii imezaa wachungaji, watumishi wa Mungu wengi ambao bado wanaendelea kumtumikia Mungu. Wamekuwa na jambo kubwa la kusema asante mbele za Mungu kwa matendo makuu ambayo Bwana ameyatenda kwa miaka hii 50. Wameona wasikae kimya, wamwambie Mungu asante. Kutoka katika kanisa la KRC, kanisa hili linasimamiwa na mtumishi wa Mungu na mchungaji kiongozi Askofu Dr. Rogate Zakayo Swai. NYTV hatuna la ziada, ni kushukuru sana. Mimi ni Messi Mali, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Lakini nikukumbusha kusubscribe channel yetu NYTV kwa habari na matukio mengine mbalimbali.
Niombe kama wewe ni mzee, baba una miaka 50 na zaidi, 50 na zaidi, 50. Niombe tusimame hapa. Kama kuna mwingine ambaye ana miaka 50 na zaidi, watu wazima. Watu wazima wenye miaka 50 na zaidi, sio wazee. Niombe hapa mbele, msimame hapa, msimame hapa. Miaka 50 na zaidi. Nani ambaye katika sisi ambao tuko hapa, naomba wapigaji wa revival tafadhali, wapigaji wa revival, naomba mkae kwenye. Nani hapa ametimiza miaka 50 mwaka huu? Watu wazima jamani, nani ametimiza miaka 50 mwaka huu? Kuna mmoja ametimiza miaka 50 mwaka huu. Mwaka huu. Hapa sawa. Mwaka huu umetimiza miaka 50. Haya. Revival, naomba mnisikie kii hapo. Jamani, tuwaimbie happy birthday. Happy birthday leo tutaungana na Victory Singers. Tuimbe happy birthday. Karibu Dr. Mackenzie, miaka 50 na zaidi. Miaka 50 na zaidi. Tumishi una miaka 50 na zaidi. Unanusia nusia. Haya. Naomba wanakwaya Victory tukae kwenye mic hapo. Natamani tuimbe happy birthday kwa ajili yetu na kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao wako hapa mbele yetu. Mpo tayari? 1, 2, 3, music.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Happy birthday to
Happy birthday. Kama mjiamini.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mike, fundi mitambo.
Hallelujah.
Nzuri kabisa. Lakini nimkaribishe Mama Masawe ambaye ameiandaa keki hii vizuri kabisa. Watumishi wa Mungu ambao tuko mbele hapa VIP, naomba mnisikilize. Nyie mna miaka 50 na zaidi. Hii keki kwa ajili yenu. Lakini mtasema utakapolishwa kipande cha keki utasema unaisapoti vipi Victory Singers? Utasema tu kwa kile ambacho uko nacho na utakula keki ikiwa ni ishara ya upendo. Utasema tu bwana, mimi ni support kwa 20,000, 10,000, alafu utakula keki. Hii ni ishara nzuri tu ya upendo na kusapoti Victory Singers. Wakati Mama Masawe anaikata keki, tumwimbie tena 1 2 3. To you. Happy birthday. Wow. How old are you? Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Hawa watumishi wa Mungu mwaka huu wametimiza miaka 50. Na mtumishi hapa ametimiza miaka 50. Kwa hiyo wakisapoti kulingana na namba yao itakuwa ni nzuri sana. Wakitoa 50 50 itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu mwaka huu mmetimiza miaka 50. Nyie ni watu muhimu sana sana sana. Sasa mwenyekiti wa kwaya tafadhali, mwenyekiti wa kwaya kama upo, nikombe uweze kusogea hapa uweze kuwalisha watumishi wa Mungu baraka hii ya keki. Mwenyekiti wa kwaya kama yupo, mwenyekiti msaidizi, baada ya zoezi hili Revival wataimba tena. Mwenyekiti msaidizi mlishwaji. Basi tuanze na mwenyekiti msaidizi. Naomba mic moja, naomba mic moja, mic moja ambayo tunazungumza. Mama Masawe, nikatie vipande vidogo vidogo hapo, watumishi wote wapate baraka hii ya keki. Sawa, mwenyekiti, tukusikie kwa baraka hii ya keki na miaka 50 umetimiza, hongera sana. Unaisapoti vipi kwaya yako kuwezesha tupate gari pamoja na studio? Hayo ndio malengo makuu. Chochote kile, hata kama umefanya, si mbaya kufanya zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mama Masawe, mwalimu, nikombe kamata kipande cha keki umlishe hapo, umlishe mwenyekiti msaidizi. Moja, mwenyekiti msaidizi. 1 2 3. Tusiondoke jamani, chochote kile. Kwa mnarudi. Hata kama mmerudi kwenye kiti tutakufuata huko huko. Hii ni ishara tu ya upendo. Wow, ehe. Una support shilingi ngapi? Tukusikie. Yaani kwa haraka. Kwa 50,000. Wow. Wale watu wa kuandika naomba tuandike. Karibu. Tukomboe wakati. Ehe, nawe. Watu wa kuandika.
Haleluya.
Watu wa kuandika. Wow, 50,000.
Wow, 50,000 Adamu.
Tumpatie na mama hapa naye. Wow. La Kinyakyusa au la Kisukuma hilo. Mama na wewe karibu kwa chochote kile. Amen. Music kwa chini. 40,000. Wow, safi sana. Mama amependeza vizuri, batiki safi.
40 Maselina.
50,000. Wow, mchungaji hapo. Wote walishwe keki, wote keki ya upendo. Ukila unaweza ukarudi kupumzika. Kwa 100,000. Wow, kwa 100,000. Mtoto njoo.
Changamka kwa 100,000. Sawa. Mtumishi wa Mungu anayefuatia, mtumishi wa Mungu anayefuatia hapo. Na wewe mtumishi unaweza ukala, mtumishi wa Mungu na yale. Tukusikie mtumishi, karibu. Karibu, una support kwa shilingi ngapi baraka hiyo? 50,000. Wow. Watu wanaoandika tafadhali tuwe na kumbukumbu nzuri. Dr. Mackenzie 50,000. Wow. 50 na kuendelea mbele hiyo. Wow. Mama mchungaji na wewe baba, tukusikie. Mekesha kuhakikisha kwamba jambo limefanikiwa, na kweli jambo hili limefanikiwa. Wote wanakwaya watoto wao waweze kupata zawadi hii ya keki. Barikiwe baba. Amina, amina. Hongera kwa kazi nzuri. Amina. Wote tupate keki wanakwaya. Kumbukumbu nzuri. Valentina, pige picha kaa huku kwa kila keki hapo. Bali kumbukumbu nzuri. Mtumishi wa Mungu mtu muhimu sana. Give me a five. Haya, wanakwaya wote tupate keki na familia zetu ikiwa ni kumbukumbu. Mtumishi mtu muhimu sana, pate keki na wewe. Support yako ni kubwa sana katika kwaya. Lakini pia kama umenunua CD, umenunua flash ama hujanunua, njoo ungane na wanakwaya kupata keki hii ya baraka. Share upendo. Share upendo. Kama umenunua CD, umesupporti NYTV, NYTV. Karibuni, tunatambua uwepo wenu. Dada umesimama sana muda mrefu, kale keki. Kaka umeshuti sana, kale keki. Tunatambua. Kaleni keki, tunatambua uwepo wenu. Nyinyi ni watu muhimu sana. NYTV. Na ukienda pale YouTube, subscribe NYTV, comment na like, utaweza kuona tukio hili zima la leo kupitia NYTV. Nenda pale utaona tukio zima la leo la maadhimisho ya miaka 50 ya Victory Singers Choir. NYTV wako, unaweza kuenda pale. Kama umesupport choir, hata kama hujasupport, wewe ni mwana kwaya Revival, pia mnakaribishwa kupata keki ya upendo. Karibu sana wanakwaya. Kama una husband wako ama una wife wako, pia ni familia, unakaribishwa kula keki ya upendo. Unakaribishwa kula keki ya upendo kama mwanafamilia. Karibu sana sana sana. Mungu akubariki wewe ambaye umesupport, karibu kula keki. Hata kama hujasupport, ni keki ya upendo, karibu upate keki ya upendo. Karibu upate keki ya upendo. Nitakuwa na keki special. Valentina naye kula keki, umefanya kazi kubwa sana ya kupiga picha. Shukrani, tufunge kwa maombi. Shukrani. Kama uko huko nyuma, karibu ule keki ya upendo. Umesapoti, karibu pia watumishi wa Mungu ambao tuko kwenye viti pale, kaka kule nyuma, karibu uchangii keki ya upendo, unakula tu ni bure. Wakati huo mwenyekiti wa bodi, karibu kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuailisha shughuli hii.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Niombe zoezi la keki litaendelea. Naomba tumshukuru Mungu. Tulianza na Mungu na tumalize na Mungu tafadhali. Naomba tusimame, kama umekaa kule nyuma tusimame ili tuweze kumshukuru Mungu, alafu zoezi la keki litaendelea. Wewe uko kwenye mstari endelea kusimama vivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwashukuru watu wote ambao mko hapa mlioweza kufanikisha swala hili. Bila nyinyi tusingefanikiwa, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uwepo wenu na kwa michango yenu. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunaendelea kuwachukulia kama ni sehemu ya familia ya Victory Singers na bado tunawapenda na tunawahitaji. Naomba tufunike macho tuweze kuomba. Baba yetu Mungu wa mbinguni, ninalibariki jina lako na kuliheshimu. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi toka tulipoanza. Mungu umetubariki, tumeuona uwepo wako na nguvu zako. Hakika haikuwa rahisi, lakini kwa neema yako umetufanikisha. Jina lako libarikiwe na liinuliwe katika jina la Yesu Kristo. Tunapofikia mwisho wa sherehe hii Bwana, tunasema asante kwa kuwa Bwana utakuwa pamoja nasi. Uwe na kila mmoja anapotawanyika kuelekea majumbani kwetu. Neema yako Mungu itutangulie na ukatulinde na kutuhifadhi, ukitufikisha majumbani salama kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, na kila mwenye mwili aseme amen. Amen. Mbarikiwe. Victory Choir, msiondoke members.
Haleluya. Jamani, kama una simu ambayo sio ya kwako, naomba unione hapa. Kama unaona kuna simu uliona somewhere umeishika umetuhifadhia, naomba unione unipatie. Sasa huko kwenye vyombo huko. Toka kwenye vyombo, kama una simu ambayo umeona sio ya kwako, naomba unipatie.